Tulisema hapa nyuzi 45 mpaka 70. Yaani nako isisimame sana ikakaa hivi, hapana, au ikalala zaidi hivi, hapana. Kwa hiyo hiyo nyuzi 45 mpaka 70 inakoelekea jua. Kwa hiyo maji ile asubuhi ikuwepo hapa yanachuruzika yenyewe kwenda chini. Kama kuna jua basi inakausha. Tofauti ikikaa hivi. Ikaa hivi maana yake maji asubuhi yanakaa hapa juu, yanatengeza shimo siku ya kwanza hivyo taratibu, baadaye shimo inakuwa kubwa, ikija kuota ikifika angalau mita 1 mpaka mita 2 unakuta siku moja kwenye shamba baadhi ya mbegu zimedondoka, mashina yamedondoka ya kutosha. Kwa sababu imeshatengeza majani, inakuwa haina nguvu, imeshatengeza shimo katikati. Kwa njia nzuri zaidi ya kulaza hivi, inakotokea jua unakanyaga, umeshamaliza.
Unashindilia.
Ndio. Na mbolea ya DAP mengine kama huna, umeshapanda, haujaweka kipindi kile, unakuja kuweka upande huu. Haweki upande huu. Unaweka hapa juu kidogo, unapima kidogo, vizibo viwili vya soda. Unaweka upande huu kama kawaida, baadaye inakuja kuwa zaidi.
Mwanafamilia wa Shamba Hub Tanzania, karibu katika makala zetu za kilimo na ufugaji. Leo tuko hapa maeneo ya Big Farm Isebe, Katumba, Tukuyu, Tanzania, katika mkoa wa Mbeya, kukuletea kipindi hiki cha kilimo cha malisho. Malisho ya mifugo mbalimbali, ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Na hapa ni Big Farm kama nilivyokuambia, eneo lipo kubwa sana, wanajihusisha sana na masuala ya malisho. Leo tutazungumzia namna bora ya upandaji na ulimaji wa malisho. Wewe kama mkulima, wewe kama mfugaji, wewe kama mfanyabiashara unahitaji pia kujifunza kuhusiana na kilimo hiki cha malisho. Basi huu ni wakati sahihi wa wewe kuja hapa au kuweza kutazama kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Nipo hapa na ndugu yangu Peter Nchimbi. Yeye ni mkuu kitengo cha malisho maeneo ya TALIRI pale Uyole, Mbeya, Tanzania. Lakini pia tumekuja naye hapa kwa ajili ya kutupa elimu bora kabisa ya uandaaji wa malisho haya. Hizi zinatumika kama mbegu ambazo tunakuja kuzipandikiza hapa, lakini pia baada ya hapo, hii ndiyo matokeo sahihi ya malisho hayo ambayo tunakuja kuyapanda hapa leo. Tunakuonesha njia bora za upandaji wa malisho. Naam, karibu sana ndugu yangu Peter.
Asante sana.
Karibu kwa mara nyingine, tumekutana tena mwaka huu.
Sawa sawa.
Kuna watu wanatamani kufahamu kuhusiana na malisho. Cha kwanza, tupo na malisho ya aina gani ambayo tunayo? Lakini pia sio tu tunayo, kuna malisho ya aina ngapi ambayo huenda wangetaka kufahamu zaidi.
Sawa sawa. Asante sana ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Peter Nchimbi kama hivyo kuja kunitangaza mwanzoni. Hapa tunaongea aina za malisho. Kwanza tuanza kuongea aina za malisho. Kwanza kuna aina kuu mbili za malisho. Aina ya kwanza mnasema malisho ya asili, alafu wengine malisho yaliyopandwa au yaliyoboreshwa. Lakini aina zote hizi mbili zimegawanyika katika sehemu tatu. Kuna jamii ya miti malisho, jamii ya mikunde na jamii ya nyasi. Jamii ya nyasi tunasema kwa mfano hii moja hapa ambayo iko mbele yetu hapa ni junkao.
Aha.
Ni junkao, tunasema jamii kwa kuna jamii ya nyasi.
Ndio.
Alafu pia aina nyingine kwa jamii ya nyasi tunasema kuna aina ya Rhodes grass ambayo jina la kitaalamu tunaita Chloris gayana. Kuna Cenchrus ciliaris, jina la kikawaida tunaita buffer grass. Lakini tuna Brachiaria tofauti tofauti, zote jamii ya nyasi. Kuna Masai lava grass nayo pia iko kwenye jamii ya nyasi. Sehemu ya pili tumesema jamii ya mikundekunde. Mikundekunde ni aina ya jamii ambayo inakuja kupa mnyama protini kiasi kikubwa. Wakati jamii ya nyasi kiasi asilimia kubwa yenyewe kazi yake kutoa nishati kwa mnyama. Jamii ya mikundekunde kazi yake kubwa kutoa protini kwa mnyama. Jamii ya mikunde kama tunasema alfalfa, jamii ya mikunde, Desmodium species zile, kuna aina tofauti tofauti Desmodium, kuna Desmodium intortum, kuna Desmodium uncinatum, kuna alfalfa pia, zote jamii, kuna rabrabu, hizo zote ni aina jamii ya mikunde. Aina ya tatu tunasema jamii ya mitimarisho. Mitimarisho kama alfa, tunasema Leucaena leucocephala ambao tunatumia watu wengi sana kwenye maeneo yetu wanaita Lusina. Lakini inaitwa Lukina.
Lakini pia kuna jamii ya miti ya malisho, kuna Sesbania sesban, kuna jamii nyingine inaitwa Gliricidia sepium. Zote hizi jamii ya miti malisho. Hizi zote kwa ajili ya mnyama, na kwa sababu kuu ya kuweka jamii ya miti malisho ni kumpa mnyama protini kiasi kikubwa. Sasa hii inategemea na sehemu gani. Tuna aina nyingi, jamii ya mikunde, ya miti malisho na jamii ya nyasi.
Zenyewe pia zina aina yake.
Ina aina yake tofauti. Sasa hizo aina, manake mtu akija kwetu akitaka mbegu, kitu cha kwanza zinakubali ikolojia tofauti tofauti. Kuna mbegu fulani jamii ya nyasi itakubali ikolojia fulani, ikolojia fulani inakataa. Kwa hiyo mtu anapokuja kwanza tunamuuliza anatokea wapi. Akiambia anatoka Dodoma, kwa hiyo kuna aina ya kupanda kule. Akisema anatoka Mbeya, kuna aina ya kupanda huku. Umeona? Kwa mfano mdogo, kwa ukanda.
Kwa mujibu wa ukanda.
Kwa mfano ukanda tunasema kanda ya kati. Kuna jamii ya nyasi aina ya Cenchrus inafanya vizuri ukilinganisha ukileta sehemu ya ukanda wa Mbeya. Umeona? Lakini ukanda wa Mbeya kuna jamii inaitwa Rhodes inafanya vizuri kulinganisha kwenda kufanya sehemu ukanda wa Dodoma. Kwa hiyo mtu tunamshauri kutokana na mazingira yaliyo kuwepo, ipi atumie, ipi atapata mazao mengi zaidi. Lakini kwa leo kuna shambani kwetu tumekuja, kuna aina moja tutaongelea, aina ya Napier grass.
Napier grass.
Napier ambayo kativa yake tunasema kativa inaitwa Juncao. Napier grass ambao huku wanaita mabingo bingo.
Mabingo bingo.
Au maeneo mbalimbali.
Unaonaga maeneo mbalimbali.
Wengine wanaita masare kwa lugha huku. Mtu akwambia mabingo bingo au masare ni aina Napier grass. Na hizi ziko aina nyingi sana. Kwa mfano kituoni kwetu tuna aina zilizopungua 12 za aina za Napier tu.
Taliri.
Taliri, Uyole. Kwa hiyo mtu ukifika pale unaweza kusema mbona nimeona au yanaota nyumbani kwetu, lakini ziko aina tofauti tofauti. Hii ya leo tunaongelea Juncao. Juncao imetengenezwa nchini China kwenye chuo cha Fujian University. Fujian University ndio imeanzia huko, baadaye wakaja kuiboresha ikaanza kusambazwa. Na lengo kubwa Juncao kwao itengenezwa kama ni malighafi ya kutengeneza uyoga. Inaitwa Juncao.
No.
Juncao. Kuna majina mawili, Juncao. Mushroom, Jun ni mushroom, kao ni grass. Kwa hiyo Juncao, mushroom grass. Kwa hiyo kule ilikuwa tengeneza kama raw material ya kutengenezea uyoga. Lakini baadaye ikafanyika research, utafiti mbalimbali ufanyika, ndio kuja kubadilisha kutengeneza nini kwa ajili ya chakula, ikawezekana kutengeneza kwa chakula cha mifugo.
Wakaona inawezekana. Cha wanyama.
Na hii inaweza kutokea kwa ng'ombe, sungura, kuku, kutokana na stage mpaka stage. Na kuna utafiti umeshafanyika ambao kwa mfano Nigeria kama majani machanga anatumia kama mboga nyumbani. Inaliwa kabisa.
Yakiwa mateke mateke.
Ndio maana yake. Ikiwa mateke anatengeneza kama mboga, anaweza wakala.
Aha.
Sasa leo kwenye upande huu tutaangalia vitu mbalimbali, jinsi ya uandaaji wa mbegu, mbegu inaandaliwaje, jinsi ya upandaji mpaka inakuja kwenye stage inakuja kukomaa, na ukataji, tunakataje, tutaonyesha pia jinsi ya kukata. Kwa maana ukikosea kukata pia hii, maana yake unasema inaweza kukaa kwenye shamba miaka isiyopungua 25 na kuendelea.
Yaani ukipanda leo, panda leo.
Ni baada ya kupanda, ndio maana yake miaka 25 isipungua. Lakini nikosea kupanda, nikosea kukata wakati nakuja kuivuna, naweza kukaa miaka 2 3 kama imefanya nini?
Imekufa.
Imeharibika. Hivyo vyote nadhani tutaangalia mbele baadaye, tutaona jinsi gani unatakiwa ukate, jinsi gani uitunze kila kitu.
Sawa.
Ndio.
Hiyo ni hatua tu ya awali kufahamu aina ambayo tunayo leo hapa. Kama unavyoziona hizi pingili kama za mua ambazo hizi zinakwenda kupandwa katika shamba hili. Kwa hiyo twende moja kwa moja katika makala hii uweze kutazama, uweze kufahamu mengi zaidi kuhusiana na namna bora ya kupanda. Lakini kabla ya kupanda tuelezee namna ya uandaaji wa hizi mbegu. Huenda mtu akajua tu bwana sisi tunakata tu tunachomeka. Sasa ni namna gani ambavyo mtu ana uwezo wa kuandaa hizi mbegu?
Sasa asante sana. Kwenye kuandaa mbegu za mabingo bingo ambayo Juncao wetu tunafanya, kama ulivyoona kuna aina tatu hapa, nimezionyesha zote. Kuna aina tatu. Kuna hii ina nani moja kama umeona inasema nodes hii katikati. Umekiona hiki? Nodes iko moja. Kuna hii hapa inazo mbili. Alafu kuna hii hapa ziko tatu.
Kama hizi pingili.
Katika hizi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hizi nodes za katikati. Sasa hizi ndio zinasaidia kwenye kuandaa mbegu. Kwenye upandaji wake, kuandaa nasema naweka 1 2 3 na sio 1 na sio 2. Kwa nini?
Hizi zote ukipanda ile moja sio kwamba yote. Ukipanda hii moja inaota. Ukipanda hii na nani moja inaota kama kawaida, ukipanda nani mbili inaota, nani tatu pia inaota. Hizi nodi ziko tatu, pingili tatu. Sasa faida, kwa nini nakata tatu, napendekeza tatu na sio mbili wala sio moja? Faida kubwa kwenye aina ya upandaji. Si upandaji wetu ina aina ya shimo, tunapanda kwenye shimo. Sasa katika kupanda tunahakikisha hii nodi ya kwanza na ya pili inafukiwa na udongo.
Na inazama.
Inazama kwenye udongo, si umeona? Inazama kwenye udongo, afu hii moja ndio inabaki juu. Kwa nini tunafanya hivyo? Ukitaka kuangalia hii ya kwanza ya chini kabisa hii inatengeza mizizi peke yake. Haitengeze majani.
Mizizi, chini mizizi.
Mizizi peke yake ya kwanza. Hii ya pili inatengeza mizizi na majani.
Aha.
Hii ya tatu inatengeza majani peke yake. Kwa inavyotengeza mizizi, maana yake hii inafanya inavuta chakula chini kwa haraka zaidi, si ndio? Wakati hii inatengeza kuvuta chakula na kuanza kutengeza majani. Hii ya tatu yenyewe inatengeza majani. Kwa hiyo ukuaji wake hii na hii mizizi iliyokuwepo hapa kwa pili na ya kwanza inafanya chakula kingi kinaingia kwenye mmea, mmea unakuwa haraka zaidi.
Na juu.
Unaona? Alafu ya pili tunasema hii ina pingili mbili. Ukipanda ni pingili mbili sio kwamba haioti. Inaota vizuri tu kama kawaida. Lakini sasa hii itatengeza mizizi na majani hapa hapa. Alafu hii itakuwa iko juu, maana yake haina mizizi. Hii itakuwa juu. Sasa kile chakula cha mizizi hapa inabidi ilishe hii itengeze majani, wakati hiyo ilishe cha juu itengeze majani. Kwa hiyo kwa hoja yake unakuwa mdogo ukilinganisha na hii ya kwanza ambayo umesema hii ya chini yenyewe mizizi peke yake. Kwa hiyo mizizi inakuwa inakupa nguvu kutengeza chakula kikubwa juu.
Juu. Na hapa pia mizizi inasaidia kupanda juu.
Ndio maana yake. Kwa hiyo unakuta mizizi iko sehemu mbili ambayo ina support chakula huku juu, mmea unakuwa haraka zaidi. Wakati hii mzizi sehemu moja. Kwa hiyo hata nikipanda kwa wakati mmoja, hii na hii, hii itakuwa haraka kuliko hii hapa. Umeona? Na ukataji wake ukitaka kuangalia, umeona hii mshazari, tutaonesha wakati wa kupanda, utaona kwa nini tumekata hivi. Hii haikatwi hivi, inakatwa hivi.
Na haiwekwi level.
Haiweki level kama umeiona. Na huku kupanda tunaelekeza upande unakotokea jua. Jua linatokea huku tunailaza inatokea huku.
Aha.
Mbili zimelala. Kama jua linatokea huku tunageuzia hivi. Kama jua linatokea huku inatokea hivi, tunalazia huku. Sio kwamba nikipanda hivi yote, hapana. Nikipanda hivi yote inaota.
Kwa hiyo jua lisipige hapa.
Ndio maana jua linapiga huku, maana yake inapokuja inapiga.
Inabidi lipige hapa.
Ehe. Sasa kuna mawili. Wakati jua kama kwa mfano simelaza hivi, hapa naweka nyuzi 45 mpaka 70 kuelekea nakotokea jua. Inakaa hivi. Umeona mshazari? Maana yake kama asubuhi kuna unyevu, maji yakituama hapa, hamna jua, ule unyevu unachuruzika unaondoka. Umeona? Asubuhi unyevu na kama kuna jua maana yake unakausha. Nikiweka hivi maana yake kama hakuna jua, unyevu ulioko hapa unaenda unatengeza shimo, unaanza kuozesha.
Unaingia ndani.
Unaanza kuingia ndani. Siku ya mwisho unakuta maji yanajaa, majani yataota kama kawaida, lakini natengeza shimo kabisa ambao nikichungulia hivi pande pia naona.
Nakuwa kama leakage.
Sasa unakuta mmea unakuwa mkubwa, ukifika stage fulani kule juu unaanza kuonyesha kama kunyauka hivi. Asubuhi unaweza kuamka unakuta mashina manne matano yamefanya nini, yamedondoka, yameishiwa nini? Nguvu. Kwa sababu umeshatengeneza shimo katikati. Kwa hiyo tunachokifanya hivi maana yake kupunguza riski ya kuharibu mbegu nyingi. Mfano kwenye mstari nimepanda mbegu 100. Naweza kupunguza pale zisiote zote 100 zikaota 85 90. Lakini nikiweka hivi maana yake naongeza riski ya kuharibu mbegu. Katika 100 basi zitaota 45 au 50. Sio kwamba kuota zitaota
Na kama ni mfanya biashara, it means faida unapunguza hapa.
unapunguza faida, ndio maana yake. Na hii kwenye shina moja yanatengeza mashina, yani ukishapanda hii moja unaoiona yanatengeza machipukizi mengine yasiyopungua 40 kwenda juu kwenye shina moja. Umeona? Kwa hiyo ndio maana tunapendekeza sana wafugaji yenye mbili na yenye moja sio rafiki sana kupanda zaidi ya hii, ndio maana yake.
Yenye tatu.
Yenye tatu inakuwa nzuri zaidi kuliko yenye mbili na yenye moja. Umeona? Na kuna njia za upandaji pia ziko tofauti tofauti. Kuna nyingine ya shimo, kuna nyingine ya kuchimba, ya kufikia. Zote tutaziona hapa baadaye kidogo ndio tutakavyofanya.
Aha.
Ndio maana yake. Ndio.
Tukitoka hatua hii sasa ya uandaaji wa hizi mbegu, mtazamaji hapa, tuelewane vizuri. Amesema ya kwamba yenye pingili tatu ni bora zaidi kwenye kupanda kama unahitaji faida nzuri, lakini pia usipate hasara. Hii ni nzuri zaidi uwe na pingili tatu kwa sababu ya mmea wako utakuwa vizuri, lakini pia chakula kitakuja juu vizuri na utapata majani ya kutosha, tofauti na ile pingili moja na pingili mbili. Hakusema hazifai, zinafaa, lakini zitakuletea riski, huenda zikakuletea riski ya kupata kipato kidogo cha majani yako.
Tuje katika swala zima la upandaji. Tunapanda katika mfumo gani? Mwanzo ushasema ya kwamba tuna uelekeo wa jua tunauweka hivi.
Ndio.
It means hii isiangalie juu, ikae hivi.
Ndio maana
Taratibu zingine pia za upandaji zipoje?
taratibu nyingine za upandaji tunaangalia kati ya shina na shina kuna umbali gani, kati ya mstari na mstari kuna umbali gani.
Na spacing.
Spacing maana yake. Sasa hiyo kuna umbali kati ya shina na shina inategemea kiwango cha mvua pia, umeona. Lakini kwa mazingira yetu kama kuna mvua ya kutosha, tunapenda sana kuweka mita 1 kati ya shina na shina na mita 1 kati ya mstari na mstari.
Na zinafanana.
Hiyo ni nzuri zaidi. Tukifanya hivyo maana yake nakupa hapa eneo kubwa la kufanya hii yote vizuri. Ukiweka mbolea inatumia vizuri. Inatumia vizuri mwanga, inatumia vizuri eneo na mbolea pia. Faida ya hii hapa ya kupanda hii vipengele vitatu ya kusimamisha, maana yake inakuja kutokea mazao yanakuwa mengi, lakini pia nakupa nafasi kubwa ya kuchipua haraka zaidi. Lakini ambayo unalaza unakuta ziko karibu karibu, maana yake hii itachipua, hii itachipua, hii itachipua. Maana yake uwekaji wa mbolea na utunzaji inabidi uwe wa hali ya juu sana. Ukiacha maana yake hii inabidi tumie chakula, hii inabidi tumie chakula, itumie chakula kati karibu karibu. Wakati ya kusimamisha imepishana mita 1 hapa, nyingine kuna mita 1. Kwa hiyo eneo lote ile ukiweka mbolea inaweza kuitumia vizuri na kukua haraka zaidi.
Na ni kweli kwa sababu mbolea unaweka hapa tu.
Ndio maana yake, ndio maana yake. Unaweka sehemu moja.
Na process zote za upandaji, nilisahau hapo katika mbolea. Tunatumia mbolea wakati gani? Sema wakati wa kupandia au?
Wakati wa kupanda tunasema pale, kwa mfano tunavyochimba eneo letu, si ndio tumechimba mashimo yetu kama kawaida. Tunatumia mbolea ya DAP. DAP kazi yake kwa ajili ya phosphorus, kazi ya phosphorus ni kutengeneza mizizi. Yaani mizizi inakuwa inachipua, inakuwa mikubwa zaidi kwa ajili ya kuvuta chakula. Chakula na maji kwenye nini? Kwenye mmea. Yaani virutubisho vyote vya kwenye ardhi vinavyotoka kule vinakuja kwenye mmea vizuri. Kwa hiyo mizizi inakuwa imetunuka vizuri. Kwa hiyo DAP pale inakuwa iko vizuri, lakini pia kama una nafasi, unaona nani nzuri, unachukua samadi ya ng'ombe ambayo iliyokauka, ambayo imeshaoza tayari iko vizuri kwa ajili ya kupandia. Faida ya samadi inakuwa na faida kuu tatu. Ya kwanza, samadi kwanza inafanya udongo unakuwa mlaini, mizizi inafanya nini? Inatanuka kiurahisi zaidi. Kitu cha pili, inatupa virutubisho, japokuwa sio vingi sana, lakini inatupa virutubisho vya kwa mimea. Lakini faida ya tatu kwenye hii samadi, inatunza unyevu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo unakuta kama sehemu ambayo kuna jua bado kule chini unakuta wenyewe kuna unyevu umetunzwa. Lakini ile ya dukani maana yake inatupa, inafanya mmea unakuwa haraka, lakini haiwezi ku nani udongo. Umeona? Udongo hauwezi kuwa mlaini kama nani mizizi ende haraka, hapana. Lakini pia ile ya dukani haitunzi nini? Unyevu chini. Kwa hiyo samadi inakuwa na faida kubwa zaidi kuliko ya dukani. Ila cha muhimu samadi na ya dukani unapokuja kuweka na kuja kusaidia mazao yanakuwa haraka zaidi. Uwekaji wa samadi na mbolea ya dukani mazao yanakuwa haraka zaidi kulinganisha na samadi.
Na kwa sababu imeboreshwa zaidi.
Imeboreshwa zaidi. Unaona, ndio maana yake.
Sawa sawa. Sasa twende katika namna bora ya upandaji sasa, ili yule ambaye anatutazama aweze kujua kwamba ni vipi hayo mashimo tunayosema shimo kwa shimo mita 1, mche kwa mche mita 1 inakuwa kuwaje.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Kama tulivyokubaliana kati ya shina na shina mita 1 na kati ya mstari na mstari mita 1.
Moja.
Sasa mstari wa kwanza kama unavyoona ndio tumesema hii tunakuanzia hapa. Kwa hiyo tunakuja kupima mita 1 kutoka kati ya shina na shina jembe. Tunakubaliana kama tunasema hivi, unakuta tuna kamba zaidi ya 4 au 5. Tunakubaliana wote kwa pamoja. Kama tunachimbia ndani, basi mashimo yote tutachimbia ndani. Kama tunachimbia nje, basi mashimo yote tutachimbia nje.
Na upande huu kama ni huo,
Kama upande huu wote upande huu, hata huyo upande huu. Kama manake ukichimba huku mwingine upande huu, yule akichimba huku, hapa sio mita 1 tena. Inaongezeka. Wakati huu tena sio mita 1, imepungua. Umeona? Kwa hiyo tunasema kati ya shimo na shimo tunaangalia hapa. Kwa hiyo jembe jingine, shina la kwanza, shimo la kwanza litakuwa hapa.
hapo tunachimbia ndani sasa.
Hapa tunachimbia ndani, tumekubaliana. Shimo la pili linakuja hapa. Shimo la tatu hivyo hivyo.
Shimo la nne. Nadhani mashimo yote umeshayaona tayari. Kinachofuata kitu cha pili, upande huu nakuwa na kipimo kama hiki, na huyu mwenzangu upande wa pili anakuwa na kipimo kama hiki kinafanana. Kwa hiyo napima tena. Si mita moja iko hapa. Nafanya hivi.
Aha.
Kamishe. Kadiria. Kwa hiyo umeona inapokuja hiki kipimo cha ngapi? Cha pili. Kwa na chenyewe pia Napigia ndani.
Unapigia ndani.
Mita moja moja vile vile. Shimo langu la kwanza, shimo langu la pili, shimo langu la tatu na shimo langu la nne nitakuja kupima kawaida. Kama unavyoona tayari mashimo yameshapatikana tayari. Sasa hatua inayokuja ni hatua ya kuja kupanda. Kupanda mmea wetu sasa.
Hapa tunachukua za pingili tatu tatu.
Tatu tatu, tunafanya tu tatu tatu. Sasa kama tulivyosema mwanzoni, jua linatokea sisi upande wa mashariki, si ndio? Kwa hiyo hii inapandwa kuelekea wapi?
Mashariki.
Linakotokea jua. Tunakuja endapo mara nyingine mtu anasema samadi unatumia wakati gani? Muda wa samadi ndio huu. Hapa huu udongo wa juu unachukua samadi unachanganya hapa. Ukishachanganya ndio unakuja kufunika.
Aha.
Inakaa hivi. Samadi inakuwa hapo iko tayari. Kwa hiyo tunakuja
Unafukia.
Unafukia. Ukishafukia usiache hivi ikiwa ruzi. Kanyaga na miguu hivi pembeni.
Shindilia.
Ushindilie. Simwa hivyo shindilia hivi. Haichezi, isicheze. Kwa nini tunafanya hivi? Ukiacha ikiwa ruzi hii ya pili mfano na tunapandisha hivi. Ukiacha ikiwa ruzi hivi, ukaacha hivi. Hapa mvua ikija maji yanaingia maji mengi sana. Hapa maji yanayoingia kidogo na control maji yanayoingia. Kwa hiyo itasababisha inakuwa na maji mengi chini, haitaota vizuri, inakuja inaoza. Umeona? Wakati hii maji yanayoingia yanakuwa kidogo, hata kuoza haiwezi kuoza. Kwa hiyo kama umepanda nyingi umeacha hivi, hata kulegea, umeona? Kwa hiyo maji yakijaa mengi siku ya mwisho unakuta hizo panda hivi zote zimeoza, nyingi zitakuwa zimeoza. Wakati kama hizi zitakuwa ziko vizuri. Na tumesema kama kawaida, moja, cha pili, cha tatu. Kwa hiyo hiko cha pili kama mmekiona Viwili vimezama.
Viwili vya chini vinazama.
Kwa hiyo kimebaki juu hiki kimoja tu. Ambao vile vile kimoja cha chini kinatengeza mizizi, cha katikati mizizi na majani, hiki majani peke yake. Kama alivyosema hapa upande na kulala tulisema hapa nyuzi 45 mpaka 70. Yaani nako isisimame sana ikakaa hivi, hapana, au ikalala zaidi hivi, hapana. Kwa hiyo hiyo nyuzi 45 mpaka 70 inakoelekea jua. Kwa hiyo maji ile asubuhi ikuwepo hapa yanachuruzika yenyewe kwenda chini. Kama kuna jua basi inakausha. Tofauti ikikaa hivi. Ikaa hivi maana yake maji asubuhi yanakaa hapa juu, yanatengeza shimo siku ya kwanza hivyo taratibu, baadaye shimo inakuwa kubwa, ikija kuota ikifika angalau mita 1 mpaka mita 2 unakuta siku moja mashamba kwenye shamba baadhi ya mbegu zimedondoka, mashina yamedondoka ya kutosha. Kwa sababu imeshatengeza majani, inakuwa haina nguvu, imeshatengeza shimo katikati. Kwa njia nzuri zaidi ya kulaza hivi, inakotokea jua unakanyaga, umeshamaliza.
Unashindilia.
Ndio. Na mbolea ya DAP mengine kama huna, umeshapanda, haujaweka kipindi kile, unakuja kuweka upande huu. Haweki upande huu. Unaweka hapa juu kidogo, unapima kidogo, vizibo viwili vya soda. Unaweka upande huu kama kawaida, baadaye inakuja kuwa zaidi. Hapa tunaweka jinsi gani ya kuweza kukata hii juncao. Ukikata vizuri maana yake unasema muda wake ukaa sio chini miaka 25, isiyopungua miaka 25. Lakini ukikata vibaya Unaweza kama miaka 3 au 4 ikawa imefanya nini? Imekufa. Tunasema sentimita 10 mpaka 15 kutoka kwenye ardhi ndio njia nzuri ya kukata junkao. Panga liwe kali.
Lisiwe dufu.
Sio ndio maana yake.
Yeah.
Kama unavyoona hii ndio njia rahisi na njia nzuri ya kukata nini? Junkao.
Junkao.
Sentimita 10 mpaka 15 kutoka chini ya ardhi. Kama unavyoona hii hapa, maana yake siku ya mwisho ukija kuota inachipua vizuri zaidi. Ila ukikatia juu, kwa mfano, nichukulie mfano, nikija kukatia juu kama hivi, haya machipukizi mengine hayawezi kuja kuota. Kinachofanyika ndani ya miaka miwili mitatu na kula mfano nini? Imeshakufa. Na stage nzuri ya kuja kukata kwa ajili ya ng'ombe kama unavyoiona, hii ndio stage. Tunasema mita 2, mita 1.5 mpaka mita 2. Ndio stage nzuri ya kukata kwenda kumpa ng'ombe. Kama unavyoona urefu huu, lakini ukata mpaka chini bado unaona shina lake. Unaenda kuchop kumpa ng'ombe. Umeona alivyokuwa laini?
Kwa hiyo ng'ombe anaweza kulia wapi? Kote hapo anaweza kala.
Ng'ombe kuanzia hapa. Maana yake unaenda kwenye mashine au kwenye panga hivi na chopu vidogo vidogo. Vyote hivi ng'ombe anakula mpaka mwisho. Umeona alivyokuwa teki kwa urefu huu. Kwa hiyo likizidi zaidi ya hapa, maana yake virutubisho vinapungua, lakini mmeng'enyo pia wa chakula nao unakuwa unapungua. Kwa hiyo uteki kama huu unauona. Pia ukataji wake, kama unataka kutengeneza silage, kuna njia ya uhifadhi wa malisho ambayo inaitwa hay na silage. Kwenye junkao tunasema silage. Ukataji wake unavyochopu hiyo sentimita 2 mpaka 4, isizidi hapo. Hiyo sentimita 2 mpaka 4 inasaidia kufanya kukandamiza hewa itoke kwenye mfuko, au kama nimechimba shimo sawa, au kama nimeweka kwenye mapipa nayo sawa. Kwa hiyo tunaangalia ule urefu wa ukata sentimita 2 mpaka 4, isizidi hapo.
Na saizi yake kwa mfano kama hii hapa.
Ndio.
Saizi ya ukataji wake yani.
Ndio maana yake. Maana yake sentimita 2 mpaka 4 isizidi. Isiwe kubwa.
Na isiwe kubwa wala isiwe ndogo sana.
Ikiwa ndogo haina shida, lakini sio kubwa kama hivi. Maana yake wakati wa kusindilia kwenye pipa au kwenye mfuko au kwenye nini, inatengeneza sehemu nyingi za hewa. Na silage inatengenezwa ambapo hewa hamna. Ndio maana yake. Sasa
Aha, kwa hiyo hii hapa imebakisha muda gani kwenda kuvunwa hii hapa ilipo?
mpaka ilipo, mpaka ilikofikia sasa hivi hapa iko tayari kuvunwa.
Ah, iko tayari.
Maana yake hapa mmeng'enyo wa chakula kwenye tumbo la ng'ombe uko juu, virutubisho viko juu kama kawaida. Hata ukata, maana yake ukienda kulisha unapata majani mengi zaidi. Kama unavyoona urefu huu, lakini ukata mpaka chini bado unaona shina lake. Unaenda kuchop kumpa ng'ombe. Umeona alivyokuwa laini?
Kwa hiyo ng'ombe anaweza kulia wapi? Kote hapo anaweza kala.
Ng'ombe kuanzia hapa. Maana yake unaenda kwenye mashine au kwenye panga hivi na chopu vidogo vidogo. Vyote hivi ng'ombe anakula mpaka mwisho. Umeona alivyokuwa teki kwa urefu huu. Kwa hiyo likizidi zaidi ya hapa, maana yake virutubisho vinapungua, lakini mmeng'enyo pia wa chakula nao unakuwa unapungua. Kwa hiyo uteki kama huu unauona. Pia ukataji wake, kama unataka kutengeneza silage, kuna njia ya uhifadhi wa malisho ambayo inaitwa hay na silage. Kwenye junkao tunasema silage. Ukataji wake unavyochopu hiyo sentimita 2 mpaka 4, isizidi hapo. Hiyo sentimita 2 mpaka 4 inasaidia kufanya kukandamiza hewa itoke kwenye mfuko, au kama nimechimba shimo sawa, au kama nimeweka kwenye mapipa nayo sawa.